Ona Winnie Odinga na Mbadi wanabishana bishana hapo, wanarushiana maneno, nao ni watu wa ODM. So mimi nikiangalia watu wawili hati hawahitaji kura ya wananchi. Ukiangalia mtu kama Mbadi ako na finance, Wajaluo wana manga manga hapa nje, wengine hadi wanatumika kama goons kule Kisumu, kwa sababu wakienda kupewa loan, John Mbadi ako hapo na pesa, hataki kupatia vijana loan waendeleze biashara zao. Alafu Wajaluo mnasimama na Mbadi, mnasema ati Mbadi two term. Two term na vijana wenyu wanatumika kama goons kule Kisumu. Alafu bado unasikia hao watu bado wanalia tu wako kwa serikali, oh, two term, two term, two term, na Mbadi ndiye ana benefit kwa niaba yenyu. Wakati tuliona mandugu zetu watu wa Mlima walikuwa kwa serikali, mi sikuwa iona wakitumika kama goons. Sasa ukiangalia ama jamaa wetu ama ndugu wetu bado vijana wao ndio wanatumika vibaya. So mimi sifurahii na hii kabila yangu kabisa. Watu wabadilike na watu watumie akili. John Mbadi uko wewe ni CS wa finance, patia vijana empowerment na hiyo cheo yako wa finance, ili hadi mtu akienda kwa debe anasema huyu jamaa alinisaidia nikawacha kukaa kwa jua, sasa niko na empowerment. Hizo ndo vitu unataka kusikia Kenya. Si kubishana na mwanamke na we ni mwanaume. Kwani we ni mwanaume wa aina gani? Mwanaume upasi kubishana na mwanamke. Mwanamke akikukosea unatengeneza maneno haraka haraka, si yeye anarusha mdomo, wewe pia unarusha. Unajua unakaa wazimu ama unakaa mjinga kuliko huo mwanamke. Alafu tukiingilia pande ya Winnie Odinga pia, mi pia sioni kama huyu mwanamke pia anafaa. Yeye ako na mguu, yeye ni kama fisi. Marako kwa timu Linda Mwananchi, marako na kina Oburu Odinga. Tumeona hapo before alikuwa anataka kuungana na kina Babu na akarudi akawapinga tena. Saa hii anakaa ni kama anakosana na Mbadi, anarudi ile pande ya timu ya wananchi. We mama wewe uko na msimamo kweli? Hiyo kutakuwa na msimamo ndio.